Usisahau kusubscribe, like na comment.
Imeandikwa katika Biblia Takatifu, Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini pia wahenga walisema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ama kweli dunia hii imejaa mambo mengi ya ajabu sana. Kuna watu ambao kwa utashi wao tu, labda kwa makusudi au kwa kutokujua ama kwa kufuata mkumbo, wamejikuta katika matatizo makubwa baada ya kujikuta wanafanya ujuaji kwa kumdhihaki Mungu, muumba wa kila kitu katika ulimwengu huu. Matukio halisi kabisa yaliyowakumba watu walioachia ndimi zao kutoa kauli za kejeli na kumkufuru Mwenyezi Mungu hadharani kabisa. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alikuja kuwajibu kwa mapigo ya ajabu na kushangaza kwa sababu ya midomo yao michafu iliyojaa kiburi. Leo katika jukwaa la Biblia tunaenda kusimulia matukio kadhaa yatakayokuacha kinywa wazi juu ya watu walioleta dharau kwa Mwenyezi Mungu. Watu mafedhuli walioonja joto ya jiwe mara baada ya kumkufuru Mungu. Matukio ambayo yamekuwa ni funzo kubwa kwa binadamu wote juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu muumba wa vyote. Karibu. Huko nchini Brazil, katika mji wa Rio de Janeiro, alikuwepo bwana mmoja aitwaye Agenor de Miranda Araujo Neto, ambaye alifahamika zaidi kwa jina moja la Cazuza, aliyezaliwa Aprili 4 mwaka 1958. Huyu bwana Cazuza alikuwa ni mwanamuziki maarufu sana huko Brazil kwa kipindi hicho, akitamba zaidi katika muziki wa miondoko ya rock. Lakini huyu bwana Cazuza alikuwa ni shoga, yani alijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na aliweka hadharani kabisa tabia yake hiyo ya ushoga, wala hakuona ajabu. Kama haitoshi, Cazuza alifanya tukio la ajabu zaidi alipokuwa katika moja ya show zake za kimuziki huko Kanesho kwao nchini Brazil. Alikuwa akitumbuiza huku akivuta sigara. Basi Cazuza alipuliza moshi wa sigara kuelekea juu na kisha kukata kipande cha sigara na kukirusha kuelekea juu pia, huku akisema "God, that's for you", akimaanisha Mungu, hiyo ni kwa ajili yako. Bwana Cazuza hakuchukua hata muda akakutwa na maradhi hatari ya kansa ya mapafu ambayo kitaalamu inasababishwa zaidi na uvutaji wa sigara wa kupindukia. Na baadaye Cazuza aligundulika pia na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Basi afya ya Cazuza ilidhoofika sana na hatimaye mwaka 1990 alifariki dunia akiwa na miaka 32. Sifa, kejeli na dharau ndizo zilizomponza Cazuza. Mnamo mwaka 2005 huko Campinas nchini Brazil kulikuwa na kikundi kimoja cha vijana wa ovyo waliokuwa na desturi ya kutoka pamoja na kwenda kuponda raha, ama kama waitwavyo vijana wa leo, walikuwa wakipenda kwenda kula bata pamoja. Basi kuna binti mmoja aliyekuwa akiishi na mama yake, alikuwa ni mmoja kati ya wanakikundi hicho cha ovyo. Basi kama kawaida yao kwenda pamoja katika mitoko yao, na yeye alipitiwa na rafiki zake wakiwa na gari ili waende zao kwenda kula bata. Binti huyo akiwa amesindikizwa na mama yake kwenda kupanda gari hilo ili ajumuike na wenzake, na alipopanda na kuketi katika kiti, mama yake akamwambia, "Mwanangu, uende na Mungu huko uendako ili akulinde." Lakini cha kushangaza, binti huyo akamjibu mama yake akisema, "Huyo Mungu labda akae huko nyuma kwenye buti, kwa sababu humu ndani hakuna nafasi ya kukaa, kumejaa." Masaa machache baadaye, habari za kushtusha zikataarifu kuwa gari lao lilipata ajali mbaya sana ambayo iliwaua watu wote waliokuwemo kwenye gari hilo. Ajali ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba hata polisi walishindwa kujua ni gari aina gani waliokuwa nayo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba nyuma ya gari hilo kwenye buti hakukuharibika kabisa.
Na walipofanya upekuzi kwenye buti huko nyuma, wakakuta trei yenye mayai na hakuna yai hata moja lililovunjika. Yote yalikuwa salama kwa sababu Mungu alikuwa huko. Shuhuda wa tukio hilo alikuwa ni mama wa yule binti ambaye alishuhudia live majibu machafu ya binti yake akisema kuwa Mungu akae huko nyuma kwenye buti. Na kweli Mwenyezi Mungu akaenda kukaa nyuma kwenye buti. Kwa hiyo ajali ilipotokea wao wote wakafa, lakini trei ya mayai iliyokuwa kwenye buti ilikuwa salama ikilindwa na Mwenyezi Mungu. Tukio hili linatufundisha kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila tulifanyalo. Nafikiri wengi wetu jina la meli ya Titanic sio geni masikioni mwetu. Kama sio kwa kuhadithiwa, basi hata kwa ile movie maarufu ya Titanic ikieleza jinsi meli kubwa iliyopata ajali mbaya sana na kuua watu zaidi ya 1500. Basi nyuma ya meli kubwa ya Titanic kuna huyu bwana aitwaye Thomas Andrews ambaye ndiye mbunifu na mjenzi wa meli ile ya Titanic mnamo mwaka 1908 na kumalizika matengenezo yake mnamo mwaka 1912. Na ndiyo mwaka huo huo meli hiyo ikazama huko katika bahari ya Atlantic kutokana na maneno ya shombo, kejeli na kufuru alizoongea bwana huyo Thomas Andrews. Akiwa katika mahojiano na waandishi wa habari kabla ya meli ya Titanic kuanza safari zake, Bwana Thomas Andrews aliulizwa kuhusu uimara na usalama wa meli ya Titanic aliyoibuni na kuitengeneza. Lakini Bwana Thomas Andrews yeye akajibu kwa mbwembwe kuwa Titanic ni meli kubwa sana na imara kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Basi maneno hayo yakamponza bwana yule na meli yake ya Titanic, kwani safari yake ya kwanza tu mnamo mwaka 1912 meli iligonga mwamba na kuzama katika bahari ya Atlantic na kupoteza roho za watu zaidi ya 1500 akiwemo yeye mwenyewe Thomas Andrews. Ama kweli Mungu hadhihakiwi. Bwana Tancredo Neves alikuwa ni mwanasiasa na mfanyabiashara mashuhuri huko Brazil katika miaka 1970 hadi 1980. Mwaka 1985 mzee Tancredo Neves alijitosa kuwania nafasi ya urais wa Brazil. Katika moja ya kampeni zake alijinadi na kusema kama akipata kura 500,000 tu basi hata Mungu hawezi kumzuia yeye kuwa rais wa Brazil. Kilichotokea ni kwamba Bwana Neves alifanikiwa kweli kupata zaidi ya kura 500,000 alizozitaja na kushinda kiti cha urais nchini Brazil. Lakini ilipofika siku moja kabla ya kuapishwa kwake ili awe rais wa Brazil, ghafla Bwana Neves akapatwa na ugonjwa wa ajabu wa tumbo ambao kitaalam unaitwa diverticulitis, ambao ulifanya shughuli za kuapishwa kwake kusitishwa kwa muda mpaka pale atakapopona au kupata nafuu. Lakini kwa kauli yake hiyo iliyojaa kebei dhidi ya Mwenyezi Mungu ilimpelekea umauti baada ya mwezi mmoja tu. Bwana Neves alifariki akiwa ni rais mteule wa Brazil mwaka 1985. John Lennon alikuwa ni mwanamuziki nguli kutokea taifa la Uingereza aliyezaliwa mwaka 1940 na kufariki mwaka 1980. Alijizolea umaarufu katika kipindi fulani kupitia albamu zake binafsi kama vile Double Fantasy na Rock and Roll. Mbali na kipaji kikubwa cha muziki alichojaliwa Bwana Lennon, yeye alikuwa ni mtu wa majivuno yaliyopitiliza kiasi kwamba mpaka alifikia muda akawa na kufuru Mwenyezi Mungu. Kwenye moja ya mahojiano aliyofanyiwa na jarida la American Magazine, John Lennon alisikika akisema, Ukristo utaisha tu na utapotea kabisa. Siwezi kubishana na mtu kuhusu hilo kwa sababu nina uhakika. Na kama haitoshi, Bwana Lennon akafika mbali na kuanza kumdhalau na kumkebei Yesu Kristo akisema, Yesu alikuwa sawa, lakini mafundisho yake yalikuwa rahisi mno.
Na leo mimi na kundi langu la The Beatles ni maarufu kuliko hata yeye Yesu. Baada ya muda mfupi, John Lennon aliuawa kwa kupigwa risasi mara 6 huko Marekani katika mji wa New York mwaka 1980. Wadadisi wa mambo wakasema mdomo mchafu wa John Lennon ndio uliomponza. Bibie Marilyn Monroe alikuwa ni mwigizaji na modo maarufu nchini Marekani katika miaka ya 1950 mpaka 1960. Basi siku moja akiwa katika show zake za kisanii, Bill Monroe alitembelewa na mtumishi wa Mungu aitwaye Bill Graham. Basi mtumishi Bill Graham alimpasha habari za wokovu mwanamama Marilyn Monroe akisema kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu amemtuma kwake kumhubiria juu ya kumpokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wake. Lakini cha ajabu, mwanamama huyo alimjibu mtumishi Graham akisema, simuhitaji huyo Yesu wako. Wiki moja baadaye Marilyn Monroe alikutwa amefariki kifo cha ghafla akiwa nyumbani kwake huko California, Marekani. Kifo ambacho hadi leo hakijulikani chanzo chake. Lakini wadadisi wa mambo wakasema hiyo itakuwa ni laana ya ile kufuru aliyoitoa mbele ya mtumishi Billy Graham. Naam, hiyo ni baadhi tu ya matukio ambayo yamewahi kuripotiwa yakielezea kuhusu ukuu wa Mungu dhidi ya wale watu mafedhuli waliowahi kumkufuru Mungu kwa kujiamini kabisa. Pengine na wewe unayenisikia sasa ni mmojawapo, au pengine unajiuliza kwamba iweje kuna watu ambao wanamkufuru Mungu, wanamkashifu na kumtukana, lakini wanaishi na hawana shida yoyote. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, naomba nikwambie kwamba njia za Mungu siku zote hazichunguziki. Geuza njia zako sasa. Mungu yupo. Mkubali Mungu katika maisha yako na yeye atayabadili maisha yako. Atayabariki maisha yako. Jina langu ni Elias. Asante kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema. Kwaheri. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika chaneli hii ya Jukwaa la Biblia ili usipitwe na video zijazo. Mungu akubariki sana.